Usinipite pite Baba, usinipite. Gusa moyo wako, usinipite Baba yangu we, usinipite Baba yangu we, usinipite Baba yangu we, usinipite Baba, usinipite Baba, usinipite Baba, usinipite Baba, usinipite Baba, usinipite Baba. Useme nasi Baba, na unitumie kama chombo chako siku ya leo. Nakuhitaji Baba, useme nasi Baba, kwa jina la Yesu, amen. Mimi nasikia tu mzuri kwa presence ya Mungu, na majira ya leo naifurahia. Bwana asifiwe sana. Wazee wote mkaribie na Mungu awabariki. Watumishi wote mkaribie na Mungu awabariki. Na nyinyi wote wenye mliingia hapa leo na mlishiriki hapa leo mkaribie na Mungu awabariki. Tekniki yetu leo mnatumika mzuri, Mungu awabariki. Mimi nasikia sauti kwa mzuri, Mungu awabariki. Bwana asifiwe sana. Mungu awabariki. Tutasoma maandiko matakatifu. Kitabu cha Mwanzo 37, 18, 20, tunasoma katika jina la Yesu. Wakamwona toka mbali, na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamue. Wakasemezana nao wao kwa wao, tazama yule bwana ndoto anakuja. Sema bwana ndoto anakuja. Haya, twende tukamue na kumtupa katika birika moja wapo, nasi tutasema nyama mkali amemkula. Kwenye somo yangu iko njoo hapa. Kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Amen. Amen. Roho Mtakatifu amenipeleka nikufundishe leo. Ningali kitumwa ile ile somo yetu. Lakini Roho Mtakatifu amenipeleka nikufundishe kipengele kinachosema hivi: vita vya ndoto. Vita vya ndoto. Nilikia kaa chini nikaanza elewa ya kwamba kumbe Yusufu hakuwa na vita vingine na ndugu zake, lakini alikuwa na vita vya ndoto. Vita vya ndoto. Yusufu bazazi wanampatia chakula apelekee ndugu zake ambao walikuwa siku nyingi porini hawakule. Baba anampatia chakula. Yusufu anasema basi kwa utiifu, acha ni peleke chakula. Bwana asifiwe sana. Tungelisi wale wote ambao wanakaa kwenye zile dirisha kule, mshushe ile marido, sababu kila bakifilme kule inaonekana kama mweupe sana. Sasa zile rido kule mzishwe kidogo itakuwa mzuri. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yusufu baba yake anampatia chakula, anamwambia pelekea ndugu zako chakula hii. Biko porini balienda chunga kondoo. Yusufu kwa utiifu anafunga chakula. Kumbuka haikukuwa chakula ya mtu mmoja, lakini ilikuwa chakula ambayo walitakiwa kula watu 10. Mdogo yake Benjamini alikuwa nyumbani, lakini wakubwa zake 10, Yusufu ndio wa 11. Wakubwa zake 10 wala kenda, nafikiri Dina hakuwa katikati yao. Na Dina hakutajwa katikati yao, walikuwa 10. Sababu Yakobo alizala watoto 13, lakini wametajwa 12 sababu mwanamke hakuwa anatajwa, anaitwa Dina. Lakini sasa wakubwa zake 10 wanaenda chunga kondoo.
Yusufu baba akampatia chakula, akamwambia pelekea ndugu yako bakule chakula. Biblia inasema akapeleka chakula yenye 10 personnes itakula, tena wanaume, haiko chakula ya mchezo. Nilifika Israeli nikaona pale kwenye balitoka, kwenye alitokea Sushem mpaka Dotani ni zaidi ya 70 kilometre, tena na miguu. Ndio maana alifanya safari zaidi ya siku 3, iko nahangaika porini. 70 kilometre na miguu, unapelekea bandugu yako chakula ili basikufe na njaa. Walipomwona hawakuona mchoko aliyokuwa nayo ya safari, lakini wao wakasema bwana ndoto ule anakuya, tumuue tuone vyenye zile ndoto zake zitakuwa. Haya, na tumuue tuone zile ndoto zake, twende tukamue, tukamtupe katika birika moja wapo, nasi tutasema mnyama mkali amemkula, kisha tuone zitakuwaje ndoto zake. Maana konfli yenye alikuwa nayo na mandugu yake ni ya ndoto zake. Yusufu aliona ndoto mbili, na zile ndoto zote aliona wakubwa zake wanamuinamia pamoja na baba na mama yake. Ikawakera, wakaanza vita kumchukia rohoni. Vita vya ndoto. Ndoto ninazozungumzia sio ndoto za usiku, ninazungumzia ndoto za mchana, ndoto zinazoitwa maono. Sema maono. Sema maono. Sema maono. Siongelee ndoto ya usiku, lakini naongelea ndoto maisha yako ya kesho. Naongelea ndoto destiny yako. Naongelea ndoto kwenye uko naenda kesho. Naongelea ndoto nyota yako. Naongelea ndoto mahali ambapo Mungu iko anakupeleka. Mwisho ya maisha yako kwenye uko naelekea. Nilikia gundua kumbe wanapotupiga vita hawana vita na sisi leo, lakini wana vita na kesho yako. Wanapopiga ndoa yako vita, hawana vita na ndoa yako leo, lakini wanajua ile ndoto yako itazala ba ministre kesho, itazala batoto ya maana kesho. Kumbe muachane leo, batoto bageuke ba maibobo, ndoto zao zisifikie kesho. Ndoto zako, vita juu ya ndoto yako. Nimeona watu wanne katika Biblia wamenikanushia neno ninayoongea. Wa kwanza, wakati Musa anapozaliwa, Biblia inasema hivi ya kwamba aseme Farao akasema na tuue bazaliwa bote wanaume, juu kesho bakikomala batakuwa wanaume wenye nguvu, batatunyang'anya hii nchi, kumbe tuwaue. Banaua batoto wanaume hapana juu ya leo, banawaua juu ya kesho. Mbili, nimeona katika Biblia anaitwa Herode, Yesu anazaliwa, banaona nyota ya kifalme, bamajusi banaenda tafutia mtoto Yerusalemu, lakini banafika Yerusalemu mtoto hayuko kule. Mwisho bakaangalia mu vitabu wakajiuliza mtoto alitakiwa azaliwe wapi? Bakasema Bethlehem. Biblia inasema ya kwamba wakaenda Bethlehem. Walipofika kule nyota ikareapparaître juu ya nyumba ya kondoo. Biblia inasema wamajusi wakamwabudu, wakampelekea dhahabu na sadaka mbalimbali. Walikuwa njia ya kurudia baende baambie Herode kwa walimuona. Malaika akawatokea akawaambia kwamba msirudie kule kwa Herode, sababu Herode kuna tafuta mtoto amuue. Kwa nini Herode anatafuta auwe mtoto mdogo? Je, mtoto mdogo anaweza kumpiganisha? Hapana. Herode alikuwa anaona kesho ya ule mtoto. Haiko leo, lakini alikuwa anaona kesho ya ule mtoto. Vita vingi unavyovipitia leo ndani ya maisha havilingani na leo yako, vinalingana na kesho yako. Wewe njo haujijue uko nani na utakuwa nani kesho. Lakini mambo mengi unayoyapitia leo unayapitia sababu ya ndoto zako. Ndio maana ndugu zake na Yusufu wakasema tumuue tuone zile ndoto zake zitakuwaje, tuone jinsi atafikiaka vile vyenye alituambiaka na alilotaka. Nataka nikwambia kwamba adui apende asipende, ndoto zako zitafikia kwa jina la Yesu.
Utafikia ndoto zako kwa jina la Yesu. Watatu, namuona Daudi. Kitabu cha Samueli wa kwanza 17, anampiga Goliati. Wamama wanaimba, ameua maelfu zake, Sauli ameua mamia. Sauli akaanza vita na un berger, mchunga kondoo. Mfalme mzima iko na vita na mchunga kondoo. Wapendwa katika Bwana, Yerusalemu, wandugu wapenzi, na pango ya Adulamu ni mbali sana. Pango ya Adulamu Israeli inapatikana pande za Yordani. Pande za Yordani. Yordani kisha Jericho, kisha ile pango ya Adulamu. Nimefika pale. Ni mlima mrefu sana, tena ya mawe tu, hakuna mchanga. Daudi alienda jifuchika mpango kule. Mais tout un roi ni kama atokee Kisangani, sio, atokee ngambo za Goma, anakia tafuta mtu huku Bukavu, tena mumapori mbali sana. Nini inaweza tosha mfalme mbali Yerusalemu mpaka akuje kutafuta mtu mapori tena mumilima? Ndoto zake. Ndoto zako zinawakosesha watu amani kama huna habari. Avenir yako, kuna watu hawana amani juu ya avenir yako. Wanapokuona unasema huyu mtoto anachomoka, huyu mtu anakuya. Unaweza anza biashara vidogo vidogo, lakini wakati uko unaviona biashara vidogo vidogo, kuna watu ambao wameshakuona mulimwengu wa roho. Nini iliambia mamajusi kama ni nyota ya kifalme? Kumbuka, wamajusi si wa Kristo. Wamajusi si wa Kristo, lakini ni waastrologe, ni watu wenye wanatumika na manyota, banatumika na uchawi ya juu ya kutambua manyota. Wakati yenye Maria haone nyota, Yusufu haone nyota ya mtoto wao, wachawi wale wa majusi walikuwa wameiona. Wakati ingine unakuwa haujione kwenye uko naenda, lakini kuna watu ambao wakisoma nyota yako wanaanza ona vyenye vitatokea kesho, wanaanza vita na wewe leo. Sasa shida ni kwamba unaweza anguka muvita yenye iko trop bas leo, kumbe Mungu iko na makusudi ya kubebe mbali sana maisha. Ona, wakati yenye bibi ya Potifa anaambia Yusufu, lala na mie nikupatie hii nyumba. Shetani akitaka kupatia kitu anakurevelaka tu natiri ya baraka zenye Mungu atakupa. Maana anaambia mke wa Potifa, anaambia Yusufu hivi, lala na mie nikupatie nyumba. Nyumba c'est un territoire, c'est une portion de territoire. Kumbe shetani alikuwa anajua Yusufu kwenye iko naenda Mungu atamupa hapana quartier, hapana province, lakini nchi yote ya Misri. Kumbe nimpatie leo kanyumba, aka kanyumba kamudistraire asifikie ndoto zake. Eske niko nahubiri na mtu hapa? Eske mtu kuna nisikia hapa? Hauna vita, hawana vita na we juu ya leo yako, wana vita juu ya kesho yako. Wanapokuangalia leo, ni kweli leo uko informe et vide, lakini vita walivyo navyo leo juu yako ni juu ya ndoto zako na juu ya kesho yako. Usione ile itoto ni itoto idogo, lakini leo igonjwe itoke hospitali inapona, kesho tena hospitali inapona. Mpaka unajiuliza mtoto nini, mpaka waganga walishaka kuchoka na wakikuona wanaona kama unakia tena juu ile problem. Huyu mtoto anagonjwa kagonjwa kajia nini? Kanata kanaingia mswenze intensive, kanata kufa, kanaponyokea hapa, kanarudia tena, kanarudia tena hapa. Akana vita, habana vita naye juu ya leo, lakini kule mbele kuna kenye biko wanaona. Eske mtu ananisikia hapa? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini acha niongee. Wako aina mbili ya maadui wanaweza fanya usifikie kesho yako. Wako adui mbili wanaweza fanya usifikie kesho yako. Sema wako adui mbili wanaweza fanya usifikie kesho yako. Nikiongea juu ya kesho yako, niko naongea juu ya destiny yako, niko naongea juu ya Mungu alipangaka juu yako. Kumbuka, siongee juu ya kesho tu ya duniani, lakini kesho yako, kuko kesho yako ya mbinguni unayoitumikia usiku na mchana, lakini pia kuko kesho yako juu ya maisha yako ya hapa duniani. Bwana asifiwe sana. Sasa kuko maadui mbili wakubwa banaweza fanya ushindwe fikia destiny yako wala kesho yako. Adui ya kwanza ni wewe peke. Sema mie peke.
Adui wa kwanza ni mimi peke. Sema mie peke. Sema mie peke. Leo tutagusia wachawi hapa. Sema mie peke. Sema kumbe mie peke naweza sababisha nisifike kwenye Mungu iko ananipeleka. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Angalia. Simoni Petro alikuwa na jina mbili kubwa maisha. Jina ya kizalikio wazazi waliompanga ni jina ya Simoni. Lakini kumbe jina ya Simoni ilikuwa jina tu ya wazazi, na haikukuwa jina ya destiny yake. Jina ya destiny yake ilibadilishwa siku alikutanana na Yesu akaitwa Petro. Inao maana kusema kwamba mtu anaweza kuwa na jina mbili. Kuna mtu ambaye ukimwona unaweza muita mtu wa kawaida. Unajua wakati mwingine aliyeniona na komaa kama mwimbaji kamoya kama hivi kakusamuka samuka, alikuwa anajua tu kaka kagarso kaka kagarso. Me hata wazazi yangu hawakuwa na ufunuo kama muufunuo huyu jina yake mchungaji. Huyu jina yake mchungaji. Petro anazaliwa ni pesher. Mazingira ya kwao inamfanya pesher sababu alikuwa karibu ya maji. Alikuwa karibu ya maji. Niko na watu ya juu hapa. Wangapi wanajua Loa? Wangapi watie mkono juu? Unajua kwa nini mnajua Loa? Mazingira ya kwenu inawafanya mjue Loa. Mnazaliwa karibu ya maji. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ndio maana ukiona batu ya maburega burega kule, kazi banazoea sana makazi ya kuwinda manyama ya pori, na kazi zingine banazoea ni kuchimba oro juu njoo yenye biko karibu nao. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Imangama mafizi fizi kule biko mapori pori kule, na ndio maana ukawachokoza vitabu aishake juu batu ya mpori vitabu aishe haraka. Mara mingi kwenye mtu anakomalia kuna mforjaka, kunaweza mpatia nature fulani. Mtu anaweza zaliwa mu makartier moya ya kibandi bandi na anakuwa tu koboi koboi umoevi, lakini ile ni nature ya kwanza. Siku anakutanana na Yesu, Yesu anabadilisha ile nature ya kwanza na anakupatia vrai jina yako. Inawezekana uko hapa lakini haujijui wake unakuwa nani. Acha Yesu akutanane na wewe, Yesu akufunulie wewe ni nani. Yesu ageuze maisha yako akwambie wewe ni nani kwa jina la Yesu. Eske mtu ananisikia? Niko na mtu hapa. Sema adui wa kwanza wa maisha yangu ni mie. Bwana asifiwe sana. Petro asingelikutanana na Yesu angelikufa Simoni pesher, lakini siku alikutana na Yesu, Yesu akamshanje akageuka Petro, mhubiri mkubwa wa kimataifa, mtume mkubwa. Bwana asifiwe sana. Adui wa kwanza wa destiny yako ni wewe peke. Sema wewe peke. Sema wewe peke. Namna gani naweza uwa destiny yangu? Kitu cha kwanza, andika pointi ya kwanza. Mauvaise gestion ya wakati yangu. Kujere wakati yangu mubaya inaweza tuma nisifike kesho yangu. Kujere wakati yangu mubaya inaweza tuma nisifike kesho yangu. Wapendwa katika Bwana, hatutaishi lote. Tuko hapa duniani leo na kesho tutapita. Tuna nguvu leo, kesho tutazeeka. Tuko vijana leo, sirimuka tu, buzee na kungoya. Machafu itashuka siku moja. Upende usipende, kuna siku yenye mwili itakwambia tu kama na makeup haikamate kwa mama Koko wala mzee. Mama Koko yuko wapi? Yuko wapi? Mama yangu mimi nampenda sana. Ela mena 70 kama 79 ans. Bon, ukishakuwa na 79 na makeup haitakamata tena kule. Bwana asifiwe sana. Sirimuka sirimuka tu leo, tia makeup, tia kila kitu kinapenda, bujana ile ngaliki na kuongelesha. Ni siku ziko zinaenda mbio sana, sana, tena sana, tena sana, tena sana. Wapendwa katika Bwana, mimi nataka niwaongelee vitu vizima leo vyenye hautanisahau ndani ya maisha yako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mimi kila wakati nikiona uzee wa mtu hauna nguvu, uzee wa mtu ni uzee umoja wa miali miali, uzee wa mtu ni uzee umoja. Unajua kama ukakuwa na uzee mbaya unarisikia kwenda jehanamu.
Ulishakosa dawa, mbo michango na hivi ulishakosa dawa, hauna hata mtoto mmoja anaweza kusaidia. Uko huko mpaka miali yo peke inaweza kukuua. Miali yo peke inaweza kuua. Sasa batu wenye walifika mwa ile uzee ya vile baligere wakati ya mbaya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mauvaise gestion ya wakati. Wakati ni kama shakoshi yenye kwamo makado mbalimbali. Wakati ni kama pake yenye kwamo makado mbalimbali. Wakati ukipenda, wakati inaweza kupatia pesa. Ukipenda wakati inaweza kupatia watoto wenye baliendelea kimaisha. Ukipenda wakati yako inaweza kukupatia maesheki. Ukipenda wakati yako inaweza kupatia prison. Ukipenda wakati inaweza kukupatia gloire. Wakati ni kama pake yenye inawekwa mo vitu mbalimbali. Angalia, wakati haibadilishake vitu, lakini byenye unafanya wakati yako njo vinabadilishaka vitu. Kuna watu ambao wameikala chini wanapoteza muda bure, na wako wanachunga, wanasema siku moja vitabadilikaka, siku moja muujiza itatoka. Angalia hapa, unajidanganya. Byenye unafanya wakati yako njo vitabadilisha wakati yako pale mbele. Inao maana kusema ukijere wakati yako mubaya, hakuna vitakupatia kule mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliofanyikiwa kimaisha wana 24 heures na wanaoshindwa wako na 24 heures. Utofauti wetu ni namna tunavyotumikisha muda wetu. Wamoja wanapoteza wakati wiko mafutilité. Ona, ukipitisha wakati yako mu distraction, avenir yako itakuwa distraction. Kona angalia filme saa 4, saa 5, bale walishafanyikiwa. Unaweza kuwa na wakati ya distraction mais ikuwe mfupi. Ile mamega yenye uko unamaliza kwa internet, kila kitu ilishakuwa kwa internet leo. Unaweza jifunza kupiga kwa internet. Unaweza kujifunza kushona kwa internet. Unaweza jifunza anglais kwa internet. Unaweza jifunza français kwa internet. Unaweza jifunza kuhubiri kwa internet. Unaweza jifunza kila kitu selon passion yako. Unaweza jifunza kuchuruza kwa internet. Unaweza jifunza kugérer pesa kwa internet. Ile wakati na ile mamega 3 giga 4 giga, unaweza jifunza kuimba kwa internet. Unaweza jifunza kutembeza gari kwa internet. Unaweza jifunza mambo kaza wa kaza. Ile wakati yenye uko unapoteza mu mafilme, filme 5 kusiku moya, kuna wengine wenye mwasile filme 5 ameshajifunza mambo mengi yatakayosaidia maisha yake kesho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wapendwa katika Bwana, mbinguni tunaipata kulingana tu na gisi tuligere wakati yetu hapa. Byenye tuko tunafanya na wakati yetu hapa ndio vitatupatia mbinguni wala vitatupatia jehanamu. Mimi naongea kweli nafikiri. Mwenye yuko anapoteza wakati yake mzambi hataingia mbinguni, anaenda jehanamu. Mwenye yuko anapoteza lakini mwenye anaishi maisha ya utakaso wakati yake, mbingu iko naenda. Kuko watu wenye âge yabo ya 60 ans iko na bambia, ungelijua vyenye vinakuchunga huku ungelitumika sana. Malheureusement wakati hautarudiaka nyuma. Kuna kuwaka wakati yenye kikupitie na kupitia tu inapita. Ato jikaze jikaze, kuko makazi yenye abezi engagé tena maisha kuna 50 ans, 60 ans, 70 ans. Bingine vinakuwa sama poste politique manini, lakini fasi ingine yote kuko critère. Oh, de 20 ans à 45 ans ndio vitu tunaweza engager hapa. Sasa ile wakati yako yenye uko unapoteza leo, pale mbele utairegrete. Mimi nafurahi hivi mko kimya. Mimi nafurahi hivi mko kimya.
Hivi wewe ulishawaza siku yenye hautakuwa na nguvu mgusee utatosha mkate wapi? Ulishekala chini ukawaza saa yenye hautakuwa na nguvu wala magonjwa ikikushtukia leo unaweza tosha dawa wapi? Ulishekala chini ukafikiria yale. Uko unafanya nini na wakati yako? Uko unafanya nini na wakati yako? Juzi nilikuwa mzee mmoja, ule mzee akaniinspire sana. Mimi nikala mwake ule mzee kweli amejenga nyumba mzuri sana. Akaniambia, pastor, njoo retraite yangu hii. Asi unaone manyumba, mimi najenga ma appartement. Ba jeune bangu atekala moya appartement ya kwanza, mbo mimi ndekala moya kuyulu, mimi nazisepare juu siue kesho watoto wataolewa, wataenda kila mtu kwake. Lakini hii inaweza kuwa retraite yangu ya kesho hii. Sasa sina nguvu. Sasa sina nguvu. Hivi uko nawaza à l'âge de 70 ans, 60 uko naenda wapi? Uko naenda wapi? Jeunesse yako uko naiharibisha. Hii wakati yenye uko na nguvu. Siongele, nikiongea jeunesse mimi naongea wakati yote yenye uko na nguvu. Wakati yote yenye uko na nguvu. Est-ce que imeshakufikia kwanza juu ya retraite yako? Est-ce que mtu kunanisikia? Est-ce que mtu kunanisikia? Ambia jirani yako hata ubadilika utabadilika leo. Mwambie utatoka mkichwa na kuluma. Na utabadilika. Bwana asifiwe sana. Ukiona gisi mtu anajere wakati yake, hailombe ukwe nabii juu ujue kama ule mtu atafanyikiwaka maisha wala atashindwaka. Kwa kuangalia tu wakati yako gisi unajeraka, ndeza yua kama kule mbele utakwama wala utafanyikiwaka kimaisha. Nikiona tu gisi uko na jere wakati yako leo, ndayua kama huyu mtu iko naenda mbali wala huyu mtu atashindwa kimaisha. Unapoteza wakati yako. Oh, ndio vile chichi chichi papa chichi kuna maisha, tafuta yako. Watu wengi leo banashindwa fikiri juu ya avenir yao. Ishakuwa tu siku nchi itakuwa mzuri. Na niliwaambiaka mzuri, hata kabila atoke, chichi akuye, na nyuma ya chichi mwingine atoke. Duru tu na tabakia duru na waakili atakuwa akili. Bakufanyikiwa biko nafanyikiwa tu na tuko mvita, biko wanauzi. Nani alikwambia usihusishe mabenye mwai wakati tuko mvita? Oh, njo vile vita. Vita ilishakuwa pretext yako ya kutokuendelea. Wengine biko wanajenga na wakuwa mtu. Na wengine na wakuwa mtu. Biko tu wanaendelea. Comment gères-tu ton temps? Gestion wakati. Mtu mzima anatakiwa kujua leo siku ya Mungu, hii wiki yenye itaanza ndafanya hiki na hiki na hiki na hiki juu ya maisha yangu. Mewe ni kwenda enda tu. Na ndio maana watu wengine wanajere wakati yako. Ulisindikizana kwa essence, ukasindikizana kwa chimbunda, ukasindikizana nguba, wakati yako inaisha tu hivi hivi, hauiprofitiamo kitu. Wakati yako inaisha hivi hivi, hauiprofitiamo kitu. No, no, mtu mzima apashe ishi vile. Kesho utakuwa na miali na watoto. Oh, mtaki unisaidia. Na wewe ulifanya nini na jeunesse yako? Ulifanya nini na jeunesse yako? Yesu ndio mzazi mzuri, anasema hivi. Aseme kwa kupigwa kwangu mmepona. Wakati mwingine kwa kupigwa kwa wazazi yetu tunapasha pona. Njo normale ile. Oh, watoto yangu watanisaidiaka. Normale wazazi ndio wanapasha saidia watoto. Unazala watoto unajua huyu ndamoea hivi, huyu ataishi hivi, huyu ataishi hivi. Mais ilishakuwa le contraire, mais ce n'est pas vrai. Na kanisa tunapasha waambia kweli. Oh, mtoto wangu aliolewa Bulaya papa. Sinaongeo ya Bulaya. Oh, mtoto wangu acha mwache mabitu ya vile biko vinafanya makonfli na aishe majamaa juu na ule mwenye alishainuka kila mtu yuko anamwangalia na yo. Hapana cheza na wakati yako, hapana cheza na wakati yako, hapana cheza na wakati yako. Investire mu batoto yako ba réussir, juu bakiréussir ni fierté yako na bakikusaidia ni mzuri, lakini jifunze kugérer wakati yako. Qu'est-ce que tu fais de ton temps aujourd'hui? Leo uko na nguvu, unaweza tumika hata kazi ine. Mais kuko siku hautakuwa na ile nguvu ya kutumika kazi ine. Leo uko na nguvu, unaweza tumika kazi tano, Lakini kuko siku hautakuwa na nguvu ya kutumika kazi ine. Kuko siku yenye mwili itakwambia unachoka. Mwili inakwambia unachoka. Wakati yako ni jerakae. Wakati yako uko ni jereae. Wakati uliza jirani yako. Wakati yako ni jereae. Mwambie mwele 50 yako, mwele 40 yako, mko nini msashe yako? Mwele miaka yako mko nini? Uliza jirani yako mko nini? Uliza jirani yako mko nini? Mko nini? Kuna watu wanakaa chini tu. Oh, pokea muujiza. Amena, pokea muujiza. No, no, njo realite. Hamutapokeaka miujiza na hamufanye kitu. Muujiza ni matokeo ya kufanya. Muujiza ni matokeo ya kuitika madharau. Patro yako anakufukuza na kudharau, unamwambia papa haina problem, unizarau tu lakini kesho ndakuya. Batoto yangu yafaa basome, batoto yangu yafaa baishi. Achile makiburi kiburi ya kirega, makiburi moya yenye upende bakone. Unapenda shefu wako akutetea. Oh, shi barega tuitike watone. Acha vile makili ya vile. Bia zamani vile. Mtu achezake nafasi kwenye kunatosha mkate wake, bakuzarau, ewane wende tena kesho. Baklia bakuseme usiende tena kesho. Baseme basiseme, pale kwenye unatosha mkate, heshimu pale. Hapana cheza na wakati. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kamata mkono ya jirani yako muulize sasa, wakati yako iko aiwa? Mwambie wakati yako iko aje? Esko na wazabu zee yako? Muulize esko na wazabu zee yako? Bandugu wapenzi, mimi nasema kwenye madhabahu ni laana, unakufa banatia kasahani kwa barabara wa kupita atia mo difra, atia mo 50 francs, ni laana. Ulikuwa unafanya nini? Kuko Australien mwana ni inspiraka. C'est un prédicateur tena kwa conférencier. Nafikiri anakuwa Australien. Ule baba hana miguu, maana anakatika, nafikiri nishaonesha foto yake hapa. Anakatika kuanzia hapa, iko tu na mikono, lakini c'est millionnaire. Alipojikuta hana miguu akajiuliza, mbo hivi sina miguu niko na nini? Hivi Mungu hakunipa miguu, me Mungu alinipatia nini? Akasema, akakia comprendre Mungu alinipatia mikono, akakia comprendre Mungu alinipatia na akili, na Mungu alinipatia kujua kusema. Hivi byenye migulu haitanipatia, kinywa yangu itanipatia. Byenye migulu haitanipatia, mikono yangu itanipatia. Byenye migulu haitanipatia, akili yangu itanipa. Akili yangu itanipatia. Akili yangu itanipatia. Ule mtu alianza tumika, alitumika, alitumika. Aujourd'hui c'est un conférencier international. Nafikiri dimanche, mimi ndio mhubiri wa dimanche nyingine, tunaendelea na somo. Ndabaonesha mafoto zake pale. Uangalie mtu namna gani hana migulu. Me huku kwetu tuna kitu kimoja, kama mtu kama hana migulu ifo amtie barabara alombe. Me huyu alisemaka sina migulu, me niko na akili, niko na mikono, naweza tumika. Kanisa zetu zinajawa masikini sababu injili ya namna hii haikuhubiriwa. Tulihubiriwa tu twende mbinguni na habari ikaishia pale. Njoo watu iko najitayarisha kwenda mbinguni na banajaa Kampala, banajaa maskini na banajaa msamuko. Hatuendi mbinguni vile. Aliyeshindwa duniani na mbinguni hatafika. Nani mwenye alikuambia ya kwamba utakaso ni sinonime ya kukua uchafu? Juu nyie mnaonaka kila kutakata mnazania alishaanguka. Mtu anaweza nona na anaweza takata na iko tu mtakatifu. Buchafu haiko sinonime ya utakaso, no. Haiko sinonime ya utakatifu. Unaweza tufanyikiwa na uko tu na Mungu. Unaweza tufanyikiwa na uko na utakaso. Eske mtu ananisikia hapa? Eske mtu ananisikia hapa? Eske mtu ananisikia hapa? Uliza jirani yako na jiraka wakati yako hai. Journée yako inaanza aene na ishaka hai. Kuko watu wenye bakwake na agenda.
Mu maisha biko sasa vyombombo tu. Mbakisikia harufu kuelekati, balishaenda kule. Baki mtu mzima anaishi na agenda, anayua mois d'avril ndafanya hiki, mois de mai ndafanya hiki, mois de juin ndafanya hiki. Unajua kupanga ni bure, hailombe franga kupanga, kupanga na kuwaza ni bure. Nikwambie kitu kimoja. Nikwambie kitu kimoja. Mungu hata kubariki kulingana na uwezo wako, lakini Mungu atabariki maono yako. Maono yako, unaona ukikuwa na maono yenye inaishia kwa mamoyo yako, ingaliki maono ya chini chini, lakini maono yako ikikuwa kubwa, kadiri ilivyo kubwa, na Mungu atakupa vitu vikubwa. Mungu atakupa vitu vikubwa. Unajua wakati mwa fulani tulikuwa naingia mkanisani, ile range yote ilikuwa ya watoto. Ile range yote ilikuwa ya watoto. Na sasa juu tuyalishe kanisa, tulikuwa natia watoto pale. Siku moja nikamwambia wazee, sasa mimi naongoza kanisa, nikamwambia mie tangu leo mimi natosha watoto wote mkanisa. Ile range bakie vide, Mungu aijaze. Mungu aijaze. Nikamwambia vile wazee, pastor itakuwa hai. Nikamwambia mie maono yangu haiko watoto waikale pale. Baende kule nyuma, bakuna fuata mafilme matente kule za Yesu, za Daudi, njoo ya makabu. Mahubiri ni ya watu wazima. Tukaanza omba Mungu na kutumika, omba Mungu na kutumika. Njoo wale pale, njoo wale kule yulu, na wengine huko nyuma, na wengine nje. Juu ya nini? Mungu anabarikiaka njoo maono. Maono yenye mko nayo njoo Mungu anabarikiaka. Hailombe ujiulize watatoka wapi? Mungu anajua kwa watatoka. Mungu anajua kwa watatoka. Eske mtu kuna nisikia mzuri? Uliza jirani yako uko na maono gani? Uliza jirani yako uko nawaza nini juu ya wakati yako? Uko na habari, unajua faida moya yenye watu ya kuongea ongea wanapataka ni masambo. Faida moya ya watu wanapenda mahabari na wanapendaka kuongea ongea wanapataka ni masambo. Batakuita tena ukisamba, pita hapo ukisamba. Pita hapa tena ukisamba. Lakini mtu mzima hakuwake na wakati ya kujiinteresse na maisha ya watu wengine. Anakuwaka na saa ya kuwaza juu yake na juu ya avenir yake. Eske mtu kunanisikia? Eske mtu ananisikia? Mimi nikiona ba grand pasteur kwa internet, mimi nakuwaka niko najiuliza tu kila siku, aba tu ni watu samie. Pasteur Marcelo ni pasteur, ni mtu tu samie. Unayo vita niko nayo sai. Nishahubiri mkiswahili. Niko na vita ni wewe uhubiri mfrancais. Kumbe kusoma kwa masomo na kuhubiri mfrancais ni vitu tofauti. Niko kwa masomo. Na niliambia bibi yangu ndio masomo mimi naanza ile. Sitawakilia kubetania, c'est faux ya archi faux. Niko na mahubiri yenye dunia mzima inafaa nisikie na haitanisikia mkiswahili, ndio vita yangu sasa. Nasema yafaa nijue hivi mimi nasema mkiswahili. Ni wewe usema mfrancais. Mimi njoo yangu maono na mwisho ya mwaka. Sasa mimi nakuwa natia interprete hapa. Usijiulize. Niko na mtu moya iko Ulaya mwinchi mwa fulani, haiko mkongomani. Mtu mwa fulani ameniita siku moja ni ubiri kuzoom. Sasa unaona sasa wewe kuzoom unafikiria ni ile photo kisha kokota. Haiko ile. Kuko application jina Zoom. Mnaweza kusanyika alinye bengi kwa limoya na amuko fasi moya, mko mnaonana tu pale vile mka ekran. Sasa kaniita siku moya mwenzetu moya mhubiri ananiita ni ubiri. Nikahubiri, biko na interprete, biko na interprete, biko na interprete. Mama mmoja anaishi France. Akasema seme hii mahubiri mimi siyaisikiaka. Mhubiri wa hivi iko wapi? Akaambia yule pastor aliniinvitaka. Aseme unisaidie unimetre en contact na huyu mtu. Sasa ule mtu tukaanza ongea naye. Sasa mimi namuhubiri ku telefone anasema pastor unatosha hivi ya kuongea wapi? Unanyi mshanizoea tu mnaniona saa yote. Ndio maana heshima ishapunguka. Mnaniona fasi yote. Mimi ule mtu akaniambia sasa pastor nitumie lia mahubiri yako niifate. Na mimi nikamuuliza tu kitu moja. Unasikia nini? Akasema mimi naongeaka tu français na mimi nasikiaka lugha mwivi ya Cameroon. Alitokea Cameroon akaenda ishi Ulaya zamani sana tangu mtoto yake. Nikaangalia mahubiri zangu zote kwa YouTube zote ni za Kiswahili. Nikakosa ya Nikamwambia mama ngoja ndakuwa kutumia tu maudio basi ya mahubiri ya français yako ya wewe peke. Mais comprenez que wakati yangu sipashwe ipoteza kulingana na maono yangu. Je dois apprendre pour que ni perfection. Mungu anatembeaka na ba perfectionniste. Batu wenye bapendake babakie kisi biko leo, banapendaka kesho bakue zaidi, kesho bakue zaidi. Na Mungu atembeake na bajinga. Mungu anatembea na watu wenye akili zao ziko sawa sawa. Est-ce que mtu ananisikia mzuri? Est-ce que mtu ananisikia mzuri? Est-ce que mtu ananisikia mzuri? Na juu yangu nilishawaza nikasema, stati ya mtoto wangu Kumirambwa juu ya fana ongea français mzuri. Unashituka fa tuna prof ya français masomo, uvie na kaongea fani ni nema le la la. Le haiko maisha, la haiko maisha. Mtu asikudanganye, français ni maisha. Banamaliza secondaire na batuma kwa masomo ya anglais. Basome. Nani mwenye asikie fiere hapa sasa miko atu interpreter anglais? Nani mweze sema mtoto siwezi ndeza penda mtoto wangu akue vile? Est-ce que mwe dunia leo siko na kama kaiwa informatique na anglais bile viwili vinaweza kufanya upasule njia. Upasule njia. Mais wewe uko pale haujiinteresa na masomo ya watoto yako, bakita batoroke, kwa unasema wewe kwa toroka 3 jours, mimi nilikuwa natoroka une semaine, au unihangaisha hata kitu. Uko unafikiria ni misa misa, mais kama kuko kitu kenye unapasha tenir yako importance ni masomo ya watoto yako. Basome mzuri. Juu unajua kama avenir yao ina dépendre na ile. Est-ce que mtu ananisikia mzuri? Niko na vipengele 6, tutaendelea dimanche na msemeni. Mungu awabariki, amen.